Aendewe siku kama ya Friday, akae huko Friday, Saturday, Sunday, Sunday usiku atolewe, jioni atolewe kama ameonywa. Najua King'ori hatarudia hiyo mambo tena. Ni juu mimi msaada wangu ni hivyo.
My queens, mko aje? Huyu ni Suzie, tuko na Mage na tuko na mtu mwingine hapa, nitawaelezea ni nani. Tumekuja leo kwa kuna kitu tunataka atusaidie. So kitu ya kwanza ni kuwasalimia sana, naamini mko poa, hata si tuko poa. Kitu ingine kuwashukuru sana kwa sababu you are amazing guys. In fact, nyinyi ni watu wa ajabu. Ndio sababu huwaambia tunawapenda, tunawaenzi sana. Mnafanya maajabu. Naona we are almost 10K subscribers. May God bless you. Muendelee tu hivyo na Mungu ataendelea kuwabariki. Pia muendelee kwa Mage Mage pia na Mungu atazidi kuwabariki. Asanteni sana hata pia kwa pole zenyu. Naendelea kusikia nafuu. Naona leo hata nimefungua mkono, at least iko better, sisikii vibaya sana. Although nilikuja nika notice hata shingo ilikuwa somehow, but nimekuwa nikimeza dawa na pia kusugua. I'm so much grateful. Mungu awabariki sana kwa maombi yenu. Pia kuna wengi ambao tumekuwa tukiwasiliana, wananipigia tu. In fact, sipokei simu moja ama mbili ama messages. Sometimes ukiona sija reply usisikie vibaya. Sometimes nikuwa busy, najipata nimeshindwa, zingine nimereply, zingine nimeshindwa, but nyote ninawapenda na tunajaribu kuangalia venye itakuwa. Kwa saa hii job hakuna, but I promise you guys, ikipatikana tu nitawaambia. Cause si mnaona venye nchi yetu iko, biashara ziko chini kabisa, watu wengine hata tumewasimamisha job in fact. So please msione kama ninawaassume. Ningekuwa tu na nafasi ama mahali tunaweza wafix, ningekuwa nishafanya hivyo. So tuendelee kuombeana na pia tuamini Mungu atabadilisha mambo na mambo itakuwa poa. So tumekuja hapa, huyu ni rafiki yangu, tulijuana sometimes ago na watu wengine walimuona akiapia kwa video moja yetu. Nilikuwa nimemuita kama bouncer, wakati tulikuwa tumeletana tena juu na King'ori, amekatalia kwangu. So mnaweza mkumbuka. Na huyu ni rafiki yangu sana, but of late nimekuja kujua he is a lawyer. Hata kama yeye hufanya mambo mingi sana, pia imagine he is a lawyer. Na so nikasema cause ni friend yangu, nataka ani advice cause hizi mambo za King'ori mi nasikia zinanichosha. In fact nazifikiria usiku naanza tu kuumwa na kichwa. Mi nashindwa sijui nifanye King'ori nini. So nimekuja kwake, tukakuja na Mage at least atusaidie tujue venye tutafanya. Cause hii mambo ya King'ori imetuchosha sasa. Mnaona alikuja akani attack. Kitu ingine pia anataka apewe mtoto cha nguvu, akuwe anakuja kuona mtoto tu venye anataka, na hiyo ni kitu siwezi kubali. So tuko hapa kwa lawyer, atawasalimia, but before that wacha Mage awasalimie cause tuko naye hapa ili tuendelee. Mage, sisalimie wa viewers.
Habari zenu? Naitwa Mage Mage. Leo tumeamua kukuja na Suzie kwa rafiki yake. Aliniambia ni rafiki yake. Though hata nimekumbuka kuna siku, ile siku alitutupaga nje na King'ori. Hata nimestuka vile nimedhani kwani amenileta kwa polisi. Nikajua kumbe hata si ati ni polisi, anakuaga friend yake. Sasa ndio maana tumekuja. Asanteni kwa wenye mmesubscribe, ndio?
Yes, subscribe.
Kwa YouTube ya channel yangu, na wenye wana comment, wana share, wenye pia wananitumia maravu. Hata mimi na waravu bado.
So tuko hivyo, tumekuja kwa lawyer. Na in fact venye watu walikuwa wanasema, hata venye nilikuwa naambia King'ori ni rafiki yangu, sijui ni rafiki yangu, lakini si vile watu wanafikiria. Hatujafika hapo, hatuwezi fika hapo. Tumeheshimiana sana. Naheshimu familia yake na pia yeye anaheshimu familia yangu. Ni venye tu huwezi elezea zaidi, but huu urafiki si urafiki wa kukoseana heshima. So tumekuja hapa cause tunataka tusaidie. Si usalimia wa viewers pia.
Hello, hello guys. Kama mnanijua, najua wengi wenu mnanijua, wengine mnanielewa. Kuna siku niliapia kwa video ya hawa watu hii ya King'ori and Suzie. And before that, kitambo nilikuwa kwa video ingine ilikuwa ya Kitui Saga. So hiyo Kitui Saga niliachana nayo by the way. And juu niliona kushinda nikifuatafuatwa na mambo tu ambayo haileti maana, nikaachana nao kabisa. Na nikaacha. So juu mimi kama mnavyonijua, mimi ni mtu niko na pesa, niko na pesa sana, nilikuwa nimenunua shamba na huko Kitui, and then ndio manake sasa mimi ni mtu wa serikali na nilikuwa nafanyaga kazi yangu lile in my reality, juu nilikuwa nime hide ya mambo zingine ambazo sitaweza kutaja hapa sana juu wenye mliatazama mliona, na nikusumbuliwa sana na familia, but that exposure made me now niachane na hiyo mambo. Sasa mimi nirudi kwa kazi. So na mtu akiwa kwa kazi kama hii, mambo zingine si vizuri ku expose. So na ndio maana nikakaa sasa nikapatana na huyu rafiki yangu anaitwa Suzie. She is my best friend. Tumetoa nambari, hata yeye hakuwa anajua. Though yeye ndiye tu alinipigia simu akaniambia ule jamaa anaitwa anaendelea tu kumsumbua. And that's why nikaamua tasaidia my friend. Na ndio maana nikamwambia leo akuja kwa ofisi tuongee, aniambie, tujue venye tuta sort out hiyo mambo. So Suzie, sijui uko na yawe na mambo gani, yapi uko nayo?
Okay.
Juu kwa simu huku nielezea vizuri. So just tell me.
Unajua simu iongeangi mambo mingi.
Nitakusaidia.
Na ndio sababu niliamua kukucall. At least uniambie the day tunaweza patana, ndio nikuelezee shida zenye zimekuwa. So King'ori kutoka ile time nilikuwa nimekuita, bado anaendelea kutufuata. Na si unakumbuka mahali tulikuwa tunakaa tulihama tu.
Yeah.
Kwa sababu siku anataka ile ashinde akikuja kila wakati. So tukahama, but sasa imekuwa too much cause ajui mahali tumehamia, but alikuja cause amekuwa akipigia Mage simu. Mage, si unakumbuka ni bibi yake?
Na ninakumbuka hata niliwatoa wakiwa wawili nje.
Yeah. Na niko na mtoto wake pia na waangalia wote.
I think na nimeona kwanza before ufike hapo, nimeona Mangi amechange.
Asante.
She is so much beautiful now. Amekuwa sasa ni mama mzuri sasa.
Na venye alikuwa ameachiliwa na King'ori, alikuwa anakaa kashosho.
Hey. Saa hii ni kama kasichana.
Hata mimi nikitembea nako tu si ninaringa, ni kasichana kangu kazuri.
Na kweli tu wacha tu ninene kama wanaume. King'ori alikuwa ametupa. Ametupa kitu mzuri sana.
Asante.
Yeah, smart.
In fact, she's good. She's the
She's good.
Thank you.
Yeah.
best friend.
Na usiogope juu naona ulikuwa unaogopa. Wacha kuogopa.
Niko na kuogopa juu ile siku ulitutupaga.
Au usiniogope. Saa hiyo kuna pahali tunakutana. Sasa naona hii nguvu yangu sasa. Nani hakuwa anajua amenipata na huko mtaa, tunapatana mtaa, hajai nipata kwa ofisi Suzie. Hajai nipata kwa tunapatana kwa mtaa. Sasa hata mimi akiniita, aliniita mimi sasa sikuwa najua nini ananiitia. So that's why nikakuja akaniambia niwatupe nje.
Unaona?
Kweli, eh.
Na ndio hapo maana nikakuja nikajifanya mimi ni bouncer, but mimi sijai kafanya kazi ya bouncer ili muogope muende. Okay?
Ni kweli.
So usiogope, mimi si bouncer, mimi si polisi, mimi ni msaidizi.
Mm.
Na nitakusaidia pia kama uko na jambo la kusaidiwa.
Sawa, asante.
Haya, haya, haya.
So last week King'ori alikuja kwa kazi.
Mhm.
Venye alikuja kwa kazi, alikuwa anataka Mage, cause Mage alikuwa na assume simu zake.
Uh-huh. Mm. Mhm.
So alipopata Mage,
Mm.
alipokosa Mage, mi ndio alipata kwa job.
Mhm. Mm.
Mage alikuwa na mtoto home, hakuwa anasikia vizuri.
Mhm. Mhm.
So venye alinipata kwa job,
Mm.
King'ori tu tukaanza kuongea, tukaanza kuongea na nikamwambia kama kuna kitu yote anataka kuongea, unless ni set camera, viewers waone venye mambo iko.
Mm. Yeah. Uh-huh. Mm.
Cause kuna wakati alikuwa ameenda, sijui kama unajua huyo Wanjiku Wainaina, unamjua mwenye tulikuwa na yeye siku ya Angel.
Eh, walichukua namjua tulikuwa hapo kasichana kadogo hivi. Okay, yeah.
So akaenda kwa Angel, unajua nilibadilisha jina ya channel.
Mm. Mhm. Okay.
Venye viewers waliona ananifuruga furuga, waka insist nibadilishe hata hiyo jina hawataki kuiona.
Uh-huh. Eh, uh-huh.
So mi nikatoa jina ya King'ori, si ndio akaniambia nijiite Queen Suzie Official.
Uh-huh. Eh, yeah.
Sasa channel yangu inaitwa Queen Suzie Official.
Uh-huh. Okay. Uh-huh. Okay.
So lile jambo kumbe limekuwa likiuma King'ori sana.
Mm. Juu ya kuchange channel ama.
Yeah. So alipoenda kwa Shiko alianza kuniita mwizi, ati tulianza pamoja na yeye hiyo channel, na sasa imefika mahali mpaka hata ataihack.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
So anasema atahack YouTube yangu.
Okay. Mm. Amehack ama bado?
Bado hajahack. Si sasa anasema ataihack.
Okay. Mm.
So akaongea kwa Shiko mambo mingi sana.
Mhm.
So alipokuja pale kwa duka akanipata, alianza tu hizo story.
Uh-huh.
Na mimi nikamwambia cause ulienda kwa Shiko ukachukuliwa na kamera.
And before ufike hapo, mambo ya YouTube mlikuwa mmeagree aje na yeye?
Tulikuwa tu tumeagree, tulikuwa tu tumesema tufungue account pamoja
Mhm. Mhm. Na mkafungua.
na tukafungua hiyo account pamoja.
Okay. Aha.
Lakini sasa hatujakuwa tukinini, hatujakuwa tukipost anything na yeye for a long period, yeah.
Okay. Uh-huh. Yeah.
So viewers walipo insist ni change channel hiyo jina, mi nikaamua tu kuchange na pia nika change password.
Mhm. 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 Uh-huh.
So King'ori sasa hiyo ni kitu imekuwa ikimuuma sana.
All right.
Yeah. So hiyo ni kitu moja. Kitu ingine sasa ni venye sasa alinipata kwa duka.
Aha. Aha. Okay.
So venye alinipata kwa duka, alianza kuleta furugu.
Mhm.
In fact mpaka akanipiga, akaniumiza sana mkono. Hii mkono hata nilikuwa nimefungwa. Ni venye tu nimeifungua.
Pole, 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 pole. Aha.
So mi nilienda hosi na pia nikaenda police station na nikapewa OB, niko nayo kwa bahasha yangu hapa.
Aha. Okay. Yes. Mhm. Okay.
So cause sitaki kufanya kitu upumbavu, ndio maana nikasema nikuje kwako as my lawyer, at least uni advice venye tunaweza fanya kwa hizi mambo.
Uh-huh. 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 Mm. Mhm.
Cause mi sitaki kuonekana na ile picha mbaya. Already tumejuana na wazazi wa King'ori, watu wao wameanza kunijua.
Okay. Aha.
Niko na bibi ya King'ori na niko na mtoto wake. So sitaki kuchukua zile hatua ambazo zitakuja ziaffect mpaka familia.
Mhm. Okay.
Ama nionekane kama mimi ndio sasa, mi ndio nina push mambo.
Uh-huh. Okay.
Yeah, so ndio nimekuja at least uni advice naweza fanya aje.
Mm.
Cause hata kama ni viewers ninasikiza, King'ori angekuwa ndani saa hizi.
Uh-huh.
But sitaki kupush hizo kuleta mambo mingi cause unajua already tushajuana na mama King'ori.
Mm.
Mama King'ori saa hii akisikia ati ni mimi nimeweka kijana yake kwa jela, hiyo tena itakuwa uadui na mimi sitaki ifike hapo.
Mm. Mhm. So wewe unataka akuwe kwa jela ama
Hapana, mimi nilikuwa mimi sasa ndio
unataka aje sasa?
nimekuja sasa unisaidie, uniambie venye naweza kumfanya cause mpaka niko na OB, lakini sitaki kuchukua hizo hatua za kwenda police station ati
Juu sasa ukikuja kwa lawyer, unajua sasa hii ni mambo na kuingia kotini.
Ni polisi.
Na koti ikiamua, wachana na polisi. Polisi pale anawekangwa kwa cell adetainiwe ili apelekwe kotini. So ili unaona sasa mtu akipelekwa kwa polisi anapelekangwa afungwe, ngojee koti. Koti likiamua afungwe, Anafungwa. Na mimi ukikuja kwangu nikusaidie, nakuja nikusaidie, usaidizi yenye naweza kusaidia ile muhimu sana. Ya kwanza ni King'ori afungwe, wewe ushinde hii kesi. Unaona? Na kama hutaki afungwe, sijui wewe unamfikiriaje nikusaidie.
Sasa hata akifungwa na nishinde, nitakuwa nimebenefit na nini?
Okay. Wewe unapenda King'ori?
Mi simpendi.
Ah, kenye unataka hutaki mrudiane.
Hapana, ni apewe onyo. At least aonywe in a way that hatakuwa anaingia kwa maisha yangu.
O aonywe asiwahi kukuja kuwa kwa maisha yangu. Wako, sorry.
Eh, hiyo ndio. Eh.
Sasa
Ama sasa kama ni kwa kazi yangu hapo venye alikuwa amekuja kutafuta mage, mambo kama hizo.
Oh, sasa unataka hiyo ni very simple. Hiyo ni very simple sana sana. Hiyo my friend hata haihitaji lawyer sana. Unless juu sasa unajua lawyer ukikuja kwa lawyer direct ni kotini. Sijui kama unajua hivyo.
Ndio nimekuja sababu sijui hizi mambo za nini sana mimi.
Lawyer unajua ni wakili. Unajua lawyer ni wakili na ni mtetezi. So kuja kwa lawyer unataka utetewe, tupeleke kesi kotini. Na tukipeleka hii kesi kotini kama venye nimekuambia inaenda hivyo. But kama unataka kumuonya, the best thing to do, mtu anaongeanga na polisi. Unaenda utafuta polisi. One thing, unataka ashtuliwe ama unataka tu King'ori aonywe tu. Unajua mimi sina hiyo nini. Mimi sina hiyo sheria ya kumkanya. Unaona? Mimi sina hiyo sheria ya kumkanya. Lakini nitakusaidia. Venye utafanya na King'ori wako.
Acha kumuita wangu, si wangu please.
So, okay.
With all due respect.
Venye utafanya na King'ori, do this. King'ori anafaa unataka akanywe, ukweli? Haya. Venye utafanya, naweza hata kuandikia barua, nikupeane, niipeane, nikusaidie nikuandikie barua, uende nayo kwa polisi. King'ori akuja atafutwe. Unaona? Juu kama hutaki afungwe, atafutwe. Aende afungiwe kama siku ngapi?
Siku 3.
Askari wampee onyo. Asiwahi onekana kwako tena. Hiyo ni ile kifungo ya warning, si ati ni afungwe kabisa, ile tu ya kuwekwa cell. Aendewe siku kama ya Friday. Akae huko Friday, Saturday, Sunday. Sunday usiku atolewe. Jioni atolewe. Kama ameonywa. Najua King'ori hatarudia hiyo mambo tena. Juu mimi msaada wangu ni hivyo. Na naweza kusimamia mambo mingi sana. So unaonaje hiyo?
Itikia Suzie kwa sababu nikwambie, mi naona ni mzuri kwa sababu si alikuwa hata alikuwa amekuja kuniitisha mtoto.
Juu hiyo that one can be an assault. As very bad. Ikienda kotini, useme amekupiga. Unajua sasa mi nitakuja hapo kukutetea. Niseme niko na OB yako. Umeleta OB.
Na barua ya daktari pia.
Haya. Uko na barua ya daktari. Haya, alafu mlikuwa mmeagree channel itakuwa yenu.
Hakuna mahali tulikuwa tumeandika.
Au haya, nitakuja niseme, nitakuja nimuulize hivyo. Nimuulize mbele ya koti. Mlileta an agreement letter yenye mlikuwa mmeagree.
But mi nilikuwa nimesema badala ya tuvutanie hiyo channel, mi naweza iachilia ikuwe hivyo, nifungue channel ingine.
Na kinye nataka kukuuliza, what if mfanye hivi? Unaona hii uko mzito kiasi, lakini hii kesi ni nzito kiasi. Yenye nataka kuuliza, naweza kuuliza hivi.
Na what if lakini hiyo haiwezi make. Juu nilikuwa nataka niangalie venye mnaweza combine tena. Juu hakuna haja na tukiwa na agreement. King'ori aitwe before apelekwe, before tufanye mambo yote tumesema tumuite. Tumuite huku kwa ofisi tena. Nimwambie mkuwe na agreement letter, niandike agreement letter mimi.
Ya nini?
Ya chano yao mkuwe yenu mkuwe wawili. And then nihakikishe mimi tu nitasimamia. Hiyo si kazi yangu, but nitasimamia. Muandike agreement letter, mfungue joint account mkiwa wawili, juu mfungue mkiwa wawili.